Gari njoo Kush Motors. Karibu Kush Motors tukuhudumie. Una kila haki ya kupata gari affordable Kush Motors. Karibuni sana.
Okay.
Yeah.
Location ni wapi? Hapa?
Hapa ni Kinondoni Morocco. By the way, Kinondoni Morocco. Ukifika hapa tukiweka location Kush Motors unafika moja kwa moja by the way.
Okay.
Yes.
Sawa, hii ni deal yako ya kwanza na pengine baada ya kupost labda kwenye Instagram watu wakasema oh, Lavalava labda pengine anaenda kuintroduce lebo yake mpya na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Eh?
Jambo lililotuleta leo hapa ni kuhusu Kush Motors. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna maswali mengine machache kidogo tutazungumza. Yes, kwa sababu najua mna hamu ya kusikia vitu vingi sana, so niko tayari kuwasikiza.
Okay. Sawa. Official sasa hivi Lavalava hayuko ndani ya WCB. Na tunataka kusikia kauli yako hiyo, lakini pia tunataka kufahamu Lavalava sasa hivi yuko wapi, anafanya nini? By the way, umejificha muda mrefu na kwenye page yako ya Instagram siku nyingi huja post kitu chochote.
Hawa hapa.
Lavalava yuko chini ya lebo gani na official ni msanii ambaye anajitegemea?
Kwa kweli sasa hivi najitegemea kama ulivyosikia kiongozi wetu alitupa nafasi like wasanii tuweze kujitegemea, na mimi kama mmoja wapo kupewa hiyo offer ya kujitegemea, namshukuru sana. Kwa sasa hivi rasmi niko na timu yangu ya Bite King. Unajua sio ngeni, watu wengi wanajua Bite King produce timu yangu, lakini nilikuwa nashindwa kuipa nguvu kwa sababu nilikuwa tayari niko chini ya timu ya kampuni fulani. So now officially niko Bite Gang na mimi ndio CEO na kila kitu kitakuwa sawa, taarifa zote nitawapatia. Nashukuru mmekuja kwa wingi huu, kwa hiyo kila kitu ambacho kinaendelea nitawapa update. Yes.
Okay, sawa. La kwangu ila pala mwisho. Uhuru ambao pia bosi wako alikupa Diamond Platnumz alizungumza kwenye moja kati ya place kwamba sasa hivi Lavalava ni msanii ambaye pia anajitegemea na alitaka kukupa pushi.
Yeah.
So far kwa kauli yake ambayo alizungumza, kuna mkwanja wowote ambao wamekupa sasa hivi unaenda kujitegemea?
Mimi niseme tu nafasi aliyonipa ya kuto kunitoza chochote, kuto kunilipisha chochote, ni kitu kikubwa. Ile posho mimi nadhani tu alikuwa anatania, labda pengine alikuwa anamaanisha kama ilivyokuwa mnaichukulia, lakini kama itatokea sio kama anataka kunipa mimi nitampa. Mimi hata kama nitakuwa na hela kiasi gani siwezi kumzidi tajiri. You understand?
Ndio.
So kama itatokea atanipa, nitapokea, lakini kwa sasa bado hajanipa.
Swali lingine tunaangalia kwamba Kush Motors wanasema wanatoa fursa kwa vijana.
Lava Lava tangu
Ni fursa gani hizo vijana wanapata kutokea Kush Motors?
Fursa ziko nyingi kwa sababu unaweza kuona kampuni yetu ni kubwa. Tanzania kuna watu wanafanya mechanics, unaelewa? Unajua sio tu kukuuzia gari, wao wanaweza kukupatia gari wakakupa pia wana miezi kadhaa kuitazama, kama itakuwa na hitilafu yoyote itarekebishwa na wafanyakazi wa Kush Motors. Kwa hiyo kuna watu wa mechanics hapa watakuwa wanakuhudumia, wanaenda vitu kama hizo. So watu wote ambao wako mtaani ambao wanajua kabisa wana uwezo wa kutengeneza magari vizuri watawapa fursa. Hata kama pia itatokea like wana uwezo lakini kuna baadhi ya vitu kuna mafunzo wanahitaji, watasafirishwa kwenda nchi tofauti tofauti kupata mafunzo. Yeah, you thank you so much for coming. Yeah.
Sawa, Lava Lava deal la kwanza pia kama nitakuwa sikosei tangu toke WCB, na nataka kufahamu pia ili umesaini mia ngapi, kwa sababu zamani ilikuwa inasemekana kwamba pengine ukipata 100 kuna 30 tu zinakuja kwako, zingine zinaenda kwenye management.
Yeah.
Hii umeokota yote Lava Lava?
Sio vizuri kutaja, lakini kwa wingi huu na kwa ofisi hii na kwa rangi hizi, ji mnaelewa.
Ni nyingi sana.
Yeah, tunashukuru Mungu kweli.
Okay.
Na utaratibu wako sasa hivi mtu akitaka kufanya kazi na yeye upoje pia kisanaa, kwa sababu mfumo umebadilika Lava Lava?
Hapa kiuhalisia nimekuja kutangaza jambo langu pamoja na Kush Motors partners wangu, lakini kwenye Instagram yangu so far nimeweka kama maelekezo kidogo, kuna emails pale, kuna namba, unaweza ukaniuliza chochote, unaweza ukanitafuta huko. Japokuwa kama wiki mbili mbele, wiki moja nitaanza kufyatua vitu vyangu sasa. Hapo watakuwa.
Turudi kwa Kush Motors.
Sorry kidogo, Lavalava, moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo ni watu wanakuattack sana kwenye mitandao baada ya wewe kutoka WCB. Wanasema oh, Lavalava ametoka WCB, shughuli yake ndio inaenda kuisha kwenye muziki wake, na tutegemee kabisa hatutamuona Lavalava kama by the way tunaona baadhi ya wasanii walikuwa WCB, mtu kama Rich Mavoko alitoka WCB then nika shughuli yake imeisha.
Yes.
Wanasema kwamba Lavalava shughuli yake imeisha. Unamwambia nini wewe?
Mimi ni mmoja ya msanii ambao hayo maneno nimekutana nayo muda mrefu sana. Lakini mpaka unaona hapa kweli, unaona kuna kuisha shughuli hapa. Shughuli ndio kwa inaanza.
Si ndio?
Shughuli ndio kwanza inaanza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi wanaozungumza by the way, mafans wangu nawapenda sana. Unajua ukiona upati comment kama hizo ni kama hauna kitu. Kwa hiyo mashabiki zangu wananipenda sana na kiukweli nawashukuru, wamekuwa hawanyamazi. Kila kitu ambacho wanakiona kuhusiana na mimi wanasema. Wanaposema hao na mimi ndo napata naona okay, watu wanajua nitafeli, basi subiri nitawaonyesha. Taachia mawe mengi sana mzee wangu.
Sawa, Lava Lava tukija kwenye Kush Motors hapa pia, umedili na wasanii wenzako, umekaa nao sana.
Okay.
Labda kama ikikupendeza utajie wasanii kadhaa ambao wanahisi hawana magari mazuri, wakija hapa sasa watakuwa wasawa kupata magari mazuri pia.
Dulla Makabila range yake sitaki. Naanza na huyo kwanza. Dulla Makabila range yake sitaki.
Aje Kush Motors.
Meja Kunta Alfadi yako sitaki. Unaelewa? Kiukweli wasanii wana magari makali, mimi sikufichi. Mimi nimejitahidi, yeye na mpira wangu mmoja nikiufunuaga unajua nikipitaga sehemu. Lakini sasa hivi sasa nitawaonyesha. Lakini nawakaribisha wasanii wote. Ukiiona kabisa unataka gari kali, njoo Kush Motors. Mimi nitakusaidia hata kama una kiasi chako kidogo. Zi bei zetu ni affordable na uzuri tunaweza kuangalia hali yako na tukajua tunakusaidia vipi. Kwa karibu sana Kush Motors. Wasanii njoeni, msiogope.
Tuitoe shaka kwa baadhi ya wasanii ambao kwa sababu ulikuwa kwenye lebo ambao pengine wasanii wengine walikuwa na hawako sawa, mfano Konde Gang na lebo zingine, watoe shaka wasanii hao pengine kuja kufanya kazi na wewe kwa Kush Motors pia ni rahisi, hakuna tena zile haters ambazo ziko kwenye lebo yako ya zamani.
Haters kwanza ilikuwa hamna, usiweke mambo ya haters.
Okay.
Lakini kufanya kazi tunafanya sasa hivi, unajua tuko free na nini, hamna masharti magumu sana. Unajua lengo ni kufikisha sanaa mbali. Kwa hiyo kama kuna sehemu ya kushirikiana watu waje tushirikiane. Kush Motors pia wapo, tutashirikiana nao kwenye vitu tofauti tofauti. Yeah.
Okay, Lavalava, pia mashabiki zako wanatamani kufahamu kwamba kipindi unatoka WCB ni mkataba wako.
Kilichotokea ni